Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yes, ni Public Media ambapo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea vile vyote ambavyo vinatokea hasa katika ukanda mzima wa burudani. Bwana, soma na mimi kwenye ID yangu kama Rehema Kavishe, lakini pia unaweza ukachekiana na mimi katika places zingine kama vile Instagram pamoja na Facebook at Ray Kavishe. Of course, kitu kikubwa till now ambacho kimeweza kubreak internet ni kuhusiana na ishu nzima ya mchekeshaji mwanadada huyu, namzungumzia Ebitoke, pamoja na mwigizaji wa filamu za kibongo hapa namzungumzia Yusufu Mlela. Kama ambavyo tulikuwa tunajua hapo katika kipindi kilichopita nyuma kidogo, tulikuwa tunaona kuna mahaba fulani hivi yakiendelea kati ya Yusufu Mlela pamoja na Ebitoke, kitu ambacho wengi hawakukiamini, lakini walijitahidi kuweza kuwaaminisha watu kwamba wao ni wapenzi. Sasa ishu kubwa ni kwamba walifanya hivyo. Kuna siku ambayo waliweza kumtembelea mwigizaji wa filamu za kibongo, lakini pia ni mpishi mkubwa sana na murua hapa katika soko la Bongo, namzungumzia mwanadada Esha Buheti. Esha Buheti ana mgahawa wake. Sasa katika mgahawa wake huo waliweza kutembelewa na Yusufu Mlela pamoja na Ebitoke. Yeye ni mtu ambaye hakuamini kitu ambacho kinaendelea kwamba Ebitoke anatoka kimahusiano na Yusufu Mlela. Sasa alitaka kuthibitishiwa hilo na akawaomba kwamba waweze kula kindegendege, yani mmoja wao aweke chakula mdomoni na kuweza kumsogezea mwingine, kitu ambacho Yusufu Mlela aliweza kukifanya pamoja na Ebitoke, na hicho kitu kiliweza kuwaaminisha watu wengi kwamba kweli wako kwenye mahusiano, kwa sababu mtu ambaye haupo naye katika mahusiano huwezi kufanya naye vitu kama hivyo. Kwa hivyo ikabaki hivyo kwamba wanaamini kwamba Yusuf Mlela pamoja na Ebitoke walikuwa ni wapenzi, kitu ambacho kwenye interview tofauti tofauti ambazo tulikuwa tukiwafanyia, basi walikuwa hawataki kuliweka hicho kitu sawa. By the way, issue kubwa ni kwamba walikuja tukaona kwamba yale mahaba yaliweza kupungua mara baada ya kuachia tamthilia yao ambayo inarushwa katika Swahili Flix inayojulikana kwa jina la Mahaba Marhaba. Tukaona kwenye tamthilia hiyo basi yupo Yusufu Mlela pamoja na Ebitoke, kitu ambacho watu walizani kwamba ndo ilikuwa kiki ya wao kutoa kitu kama hicho. Lakini pia tuliweza kuona katika pati kubwa ya birthday ya mwanadada Aunty Ezekiel ambayo iliweza kufanyika pale Luxury kwenye hoteli yake, basi Yusuf Mlela alikuwa ni miongoni mwa wageni waalikwa, naye aliweza kujumuika hapo, lakini tulishangaa kuona kwamba amekuja na bidada mwingine ambaye alithibitisha kwamba ni mpenzi wake. Mwanadada huyo anajulikana kwa jina la Queen Stella. Huyu ni video queen ambapo yeye anajiita Precious Stella. Kwa hivyo watu wakataka kujua nini kimetokea baina yake yeye pamoja na bidada Ebitoke. Ebitoke bana aliweza kuhojiwa na kusema kwamba Yusuf Mlela yeye ni mtu ambaye anachezea wanawake, kitu ambacho kilithibitisha kweli walishafanya kitu, walikuwa katika mahusiano hayo. Sasa leo hii kwenye hoteli ya Protea hapa jijini Dar es Salaam, basi kulikuwa kuna uzinduzi wa movie ambayo amecheza Mlela akiwa amemshirikisha PhD humo ndani. Katika kuzindua huko aliweza kutuita waandishi wa habari, tumehudhuria, lakini kilichotokea pale kama ambavyo tumekusogezea katika story iliyopita hapa hapa Public Media, nadhani umeweza kuona kichapo ambacho kimetembea, alichokitembeza Ebitoke na kuharibu kabisa uzinduzi wa movie wa Mlelando. Kwa hivyo Ebitoke ameweza kuingilia katika presi hiyo ambapo ameweza kumvamia Stella na kuweza kumvua mawigi kama ambavyo uliona, ameweza kumpiga kweli na amemuumiza baadhi ya maeneo kwa kumkwarua na kucha zake, kitu ambacho Stella amesema atafanya kitu ambacho hakuna mtu yeyote ambaye ataamini, wamwachie na anajua yeye ni nini atamfanya Ebitoke, kwani Ebitoke ni mdogo sana kwake. Hayo ni maneno yake bwana. By the way, issue kubwa ambayo imenifanya mimi nisogee hapa ni kuhusiana na kile ambacho aliweza kukisema dada Esha Buheti kwa Yusufu Mlela. Huyu ni dada, kwa hivyo Yeye ndiyo alienda kumtambulisha pale katika mgahawa wake na kumthibitishia kwa kuweza kulishana chakula kindegendege, kitu ambacho kiliweza kutrend sana na kuwaaminisha watu kwamba Ebitoke na Yusuf Mlela basi walikuwa na mahusiano. Sasa baada ya tukio lililotokea masaa machache yaliyopita siku hii ya leo, basi bidada Esha Buheti aliweza kumposti Yusuf Mlela na kuandika ujumbe huu hapa mzito kweli kweli. Bana Esha Buheti kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika, Mlela na kuita mara tatu, Yusuf Mlela, wewe Mlela wewe, I hope ni tamthilia au ndo hizi reality show zenu, but kama sio na kuja kwako tuongee. Da, wanaume mpoje? Lakini mbona kila siku kuumizana tu? Nimevaa viatu vya Ebitoke vinanibana mpaka natamani kupiga kelele. Wesi ulimleta huyo ukaniambia ndo mwanamke wako. Haya maisha ya drama umeanza lini Mlela? Kwanza eji ishaenda, usitafute mke uoe, kazi kuumiza watoto wa wenzio tu. Walai Ebitoke amekosea, alitakiwa aingie na upupu umwage au mwage mwashe mpaka avue nguo. Haki, nimeumia sana sana sana, sio sawa kabisa, upuuzi tu. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza ya mwanadada Esha Buheti, kitu ambacho kilimpelekea Yusuf Mlela kumvutia waya na kumpigia. Hatujui walichokiongea, lakini baada ya wao kuongea, basi Esha Buheti aliweza tena kuposti picha ile ile na kuandika hivi: usinipigie simu kuniambia nimeposti. Yes, nimekuposti. Sasa unatakaje? Huna adabu. Kabla hujamuumiza mtu jifikirie kwanza na kuona una akili, kumbe fala tu. We mwehu nini unanipigia unanipangia cha kuposti? Akatukana basi akaendelea, nini wewe sasa kwangu unapajua, njoo. Kisha akamtukana tena akamwandikia, wewe si ulijileta mwenyewe na Ebitoke na kindegendege mlilishana, nilikuuliza mara tatu, are you sure unampenda dada wa watu? Unataka niseme ulichonijibu? Fala wewe. Akamtukana tena kisha akamwambia, mmezoea kutuumiza, tunakaa kimya. Nimechukia Mlela mpaka natamani nikupike makange, alafu mimi na Ebitoke tukukule na ugali. Kisha akamtukana tena, fala wewe, mi ndo hunibabaishi na kujua in and out. Akamtukana tena akamwambia, mwanaume usio na nidhamu, pole Ebitoke, huyu Mlela kichwa kinapata moto sana, ningekuona wa maana sana kama ungeamulia wanawake zako wanapigana, wewe unasawazisha suti, alafu huyo ara wako mpya kwangu usimlete, sababu hili siyo danguro la kujitambulishia mahawara, kwa kuwa umefanya mtandaoni na mimi na kuchambia mtandaoni. Kubwa jinga. Umesikiaje Ebitoke alivyobebwa juu juu kama mwizi? Umejisikiaje? Akamtukana kisha akamwambia, leo hii Ebi ni wa kufukuzwa vile, huyo hawara yako naye ajifunzwe. Muosha uoshwa. Of course, by the way, kweli muosho uoshwa, lakini kila kitu kinaenda kwa muda na wakati. Ikifika zamu yake naye atachukua nafasi yake kama ni kweli, kwa kuwa mimi naamini kiki ni bongo na bongo ni kiki. Yes, ndicho alichoweza kukiandika bidada Esha Buheti katika posti mbili tofauti ambazo nimekusogezea hapo, lakini maneno mengine ni makali, nimeshindwa kuyatamka kutokana na sheria zetu. Kwa hivyo kama unataka kuona full mkanda kila kitu alichoweza kukiandika vizuri kwa uzuri kabisa bila kubabaishwa, unaweza ukamtembelea Esha Buheti kunako Instagram yake @esha.s.buheti. Utampata kwa uzuri kabisa kunako Instagram yake na utapata kile alichoweza kukiandika. Pia unaweza ukasoma comment ambazo watu wameweza kuporomosha matusi wakimtukana Yusuf Mlela, lakini pia baadhi wao wakiwa wako upande wa Yusuf Mlela na kumshushua Esha Buheti. Kwa hivyo kama ni kweli basi tutaendelea kuona ni nini kitatokea, kwani ameahidi Stella kwamba atakachomfanyia Ebitoke basi atajutia. Kwa hivyo tutapata kukuletea mwendelezo kwa kile ambacho atakifanya Mlela Pamoja na Ebitoke mara baada ya kuharibiwa press yao iliyokuwa ikifanyika pale Protea Hotel na bidada huyu Ebitoke kwa kuweza kumvamia, kumvua wigi, lakini pia kumkwaruza na kucha kama ambavyo umeona pale nilipokupostia kitu kama hichi bana. Ndo hivyo, ndo kitu ambacho kwa sasa hivi kimebreak internet kila kona, Facebook, Instagram, YouTube, pande zote ukipita basi unakutana na mambo haya ya Ebitoke, Yusuf Mlela pamoja na Stella. Lakini nimeona nihusishe kile alichoweza kukisema Esha Buheti. Kama unamfuatilia basi ni mwanadada mstaarabu sana, lakini mpaka amefikia kuporomoka matusi namna hii, basi ni kitu ambacho naamini kitakuwa kweli kimeweza kumkera. Hii hapa ni Public Media, tunaweza kuleta announcement zote ambazo tunazipata, basi tunazisogeza hapa hapa. Mimi hapa naitwa Ray Kavishe. Mimi nikwambie tuendelea kutufuatilia katika kurasa zetu za Instagram @PublicMedia, utatupata huko kwa uzuri kabisa kwa zile stori zote kale ambazo zina break internet kama hivi sasa. Ebitoke ametukamata sasa, hatujui ni kiki ya movie mpya ambayo ameicheza Mlela pamoja na PhD ama ndivyo ni kitu cha reality, lakini mimi naamini kwamba yaweza kuwa ni kiki kwa sababu mpaka sasa hivi tangia wamegombana mwezi uliopita hakuna aliyeweza kuposti posti zote zile za mahaba kama kweli wamegombana. Posti ziko vile vile, ukipitia unakuta mahaba mazito waliokuwa wakionyesha Yusuf Mlela pamoja na Ebitoke. Sasa sielewi kama ni kiki ama ni vipi, kwa kuwa bongo ni kiki, lolote linawezekana. Mtu yupo tayari afanye kitu chochote kile, ili mradi akuaminishe wewe Mtanzania kwamba ni kweli. Hii ndio bongo yetu. Basi endelea tukufuatilia hapa Public Media na mimi Ray Kavishe pamoja na Kelvin Nova, tutakuwa tunakusogezea maudambwidambwi yote ambayo tunayapata kunako mitandao ya kijamii, na sisi tutakusogezea live kabisa. Cheki na mimi on Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe, basi utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini niachie subscribe yako hapo chini, kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Make sure kwamba una press mara moja. Baada ya hapo itakujia kengele na yenyewe ipress mara moja, na hapo utakuwa umesha turn on your notification na utakuwa unapata habari kwamba Public Media kuna kitu ambacho wamekitupia huko, na nadhani utakuwa hatukuchoshi wala hatukuboi, kwani tunakuletea vitu murua kabisa. Public Media, Ray Kavishe, chao.